Yeye ni mjane, lakini pia ana watoto ambao wanamtegemea. Yeye ni miongoni mwa wale waathirika wa kuunguliwa mali zao katika soko letu lile la Mashine Tatu.
Sasa mi natoka nyumbani naenda ofisini ndo tunakutana. Sasa anauliza kwani unakaa wapi? Nasema tu mi nakaa hapa, nakaa hapa. Kulikuwa na National Housing hapo jirani. Nikasema mi nakaa nyumba hizi hapa. Sikumwambia wapi nakaa. Imeenda vile ikapita mwaka, hajajua mi nakaa wapi.
Kwa hiyo mimi na wewe kijana ambaye tunakutwa na matatizo mbalimbali, tumtegemee Allah, na pale tutakapopata matatizo iwe ni sababu ya kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu na kujiuliza, je, Mwenyezi Mungu, huu ni mtihani wa kawaida au kuna sehemu tumekosea, ni sehemu ya adhabu? Lakini tusiwe ni watu wa kwenda kubadilika imani yetu na kurudi nyuma.
Kufikia saa 9 za usiku akapiga yeye simu sasa, akasema mimi niko hospitali hapa naumwa sana, imenishika kichumi hapa chini ya ziwa. Akanielekeza. Nikamuuliza sasa mi nafanya nini?
Nirudi?
Nigairi safari ya kwenda Moshi nije? Akasema saa hizi tutulie tu, asubuhi kukicha tutajua la kufanya. Asubuhi kukicha si ndo amekufa. Lakini sisi wa zamani tulikuwa mtu kunani tu, yani mwaka upita asema kweli huyu ni mchumba kweli. Mtu anaandika barua ya uchumba, lakini we husomi, unatupa. Nikisoma kama jini wamenitumia, huwezi kusoma hata kidogo.